Hawakuwa wanakwenda mikono mitupu, bali walibeba sadaka. Hebu sema sadaka. Kwa hiyo wakamtolea Mungu sadaka zao. Utaona kitabu cha Waebrania ile sura ya 5 mstari wa 7. Waebrania ile sura ya 5 na ule mstari wa 7. Neno hili huwa nikilisoma na litafakari mara kadhaa mara kadhaa, na huwa kila nikilisoma napata uvuvio mpya. Anasema hivi kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 5 mstari wa 7, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mcha Mungu, au unajuaje huyu ni mcha Mungu, au utajijuaje wewe ni mcha Mungu? Mcha Mungu kuna vitu vinavyoonyesha kwake kwamba ni mcha Mungu, au kuna vitu ukivifanya vitakuonyesha kwamba wewe ni mcha Mungu au ni mwabudu halisi. Kwa sababu neno kumcha Mungu maana yake ni kunyenyekea mbele za Bwana, na neno kunyenyekea mbele za Bwana maana yake ni kumwabudu Bwana, ni kufanya ibada, ni kumpa Mungu ibada. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule. Unaona hilo neno alimtolea yule, alimtolea yule. Kumbe hatutoi tu, lakini tunamtolea yule kwa sababu kwanza tunajua aweza kutuokoa. Jambo la kwanza. Wakati huyu anatoa au anafanya tendo la kutoa, hakuwa anatoa tu, lakini alikuwa anatoa kwa yule ambaye anaweza kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yuko ambaye anaweza kuniokoa hata kama ningekuwa kwenye shida, yuko ambaye anaweza kuniokoa. Anasema akamtolea yeye aweze kumwokoa, akamtolea yeye aweze kumwokoa, akamtolea yeye aweze kumwokoa. Alafu jambo la pili, yeye aweze kumtoa katika mauti, yeye aweze kumtoa katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona maneno mawili ambayo ni ya muhimu sana kuweza kuyazingatia tunapozungumza swala zima kwa habari ya sadaka au kwa habari ya kutoa, kwamba anamtolea yeye ambaye anaweza kumwokoa, cha kwanza, lakini pia anaweza kumtoa katika mauti, anaweza kuitoa biashara yake katika mauti, anaweza kumtoa kwenye mazingira ya kifo. Kwa hiyo kumbe Mungu ana uwezo wa kumtoa mtu, anaweza kumtoa mtu kwenye mauti. Na kama Mungu anaweza kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, ulikuwa mtoto, amekutoa kutoka utotoni ukawa kijana, amekutoa kutoka kwa kijana ukawa mtu mwenye familia yake, una watoto, umeolewa, una familia. Maana yake huyu inajalisha sana, inajalisha sana kwamba ninapoenda kwake nisiende mikono mitupu, nisiende tu hivi hivi, lakini niwe nacho cha kumtolea. Hebu sema amen. Kwa unaona, akamtolea yeye aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua na kulia, na yote alimtolea kwa sababu anajua anaweza kumwokoa. Akamtolea ibada, akampa ibada kwa sababu anajua anaweza kuniokoa, anaweza kunisaidia, anaweza kuniponya, anaweza kunitoa kwenye magonjwa, anaweza kunitoa kwenye hali ya umaskini. Ndugu yangu, Mungu anaweza kumtoa mtu kutokea upande mmoja kumpeleka upande mwingine. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, akatuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yetu tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Unaona, Mungu anaweza kutuokoa, anaweza kututoa kwenye hali ngumu ya kiuchumi. Leo ni maombi yangu Mungu akutoe kwenye hali hiyo kwa jina la Yesu. Ukiweka tumaini kwa Mungu na ukaweka imani, inawezekana. Nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Ni kweli mambo yanaweza kuwa hayaonekani kana kwamba yanakwenda. Ni kweli mambo yanaweza kuwa magumu, lakini Mungu aweza kufanya muujiza kwa jina la Yesu. Hata wakati ambapo hakuna tumaini, anaweza kuwa tumaini kwa jina la Yesu. Hata wakati unapokuwa umefunikwa na mambo mengi, anaweza kuwa uzima kwako na amani ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Hebu sema amen. Leo nataka tuangalie kipengele kingine. Tumeona wiki iliyopita kwa nini sadaka, kwa nini sadaka. Leo nataka tuangalie nini maana ya utoaji? Nini maana ya utoaji? Nini maana ya utoaji? Nini maana ya utoaji? Hatutoi tu kama kutoa, kama tunatupa hivi, lakini lazima tujue maana halisi ya utoaji, maana halisi ya kutoa, ili kwamba uwe na mambo au uwe na majibu ya kumjibu yeyote atakayekuuliza, iwe kwa njia ya ndoto, iwe kwa njia ya maono, iwe kwa njia yoyote, waweza kumjibu. Nini maana ya utoaji? Leo hii ukatokewa na Bwana au malaika kutokea kuuliza swali hilo, nini maana ya utoaji? Watakuwa na majibu kabisa ambayo unaweza kumpa na akaridhika kwamba umemjibu swali lake. Nini maana ya utoaji? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye haya maisha tunaoishi, haya maisha haya, ili uweze kufanikiwa, kunahitajika uzijue kanuni. Haya maisha tunaoishi, haya maisha tulionayo, kama unahitaji kufanikiwa, unahitaji kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, basi usijivunge wala usikae nyuma. Unatakiwa kuzijua kanuni. Ukizijua kanuni ni rahisi kufanikiwa. Ulimwengu wa mwili unauona unaongozwa kwa taratibu na sheria na kanuni. Ulimwengu unauona, ulimwengu wa mwili unauona, mambo yote unavyoyaona, maana yake kuna taratibu, kuna kanuni na sheria ambazo zinaongoza mambo, iwe ni kwenye taasisi yote, iwe ni kwenye taifa lolote, iwe ni mahala pote, zipo kanuni na taratibu na sheria zimewekwa ili ziweze kuongoza watu. Hata Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka duniani, hakutaka tu mwanadamu awepo tu duniani na asiwe na utaratibu ambao unaweza kumuongoza kwenda anakotakiwa kwenda. Ndio maana utaona wakati wa Musa, wakati Mungu sasa analitoa taifa lake kutoka utumwani, analipeleka kwenye nchi ya ahadi. Kabla hajafikisha kwenye nchi ya ahadi, alimuita Musa, akamwambia Musa, njoo huku. Mungu akakaa na Musa siku 40 usiku na mchana. Musa hakula wala hakunywa siku 40, wakati Mungu anampa sheria, anampa sheria. Unapoona kitabu kwa mfano Mwanzo, kitabu kwa mfano Kutoka, mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati na kitabu cha Hesabu. Hivi ni vitabu ambavyo Musa alivipata akiwa mlimani. Alienda mlimani, Mungu alimuita akampa sheria ambao ni vitabu vitano, akampa Torati ambao ni vitabu vitano, ili kwamba hawa watu waongozwe kuelekea kwenye baraka zao na taratibu na kanuni na sheria za kimungu ili waweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Walitoka huko kote, na hata wakiwa wanakaa kwa Farao, kulikuwa kuna aina ya sheria Farao alizokuwa nazo zilizokuwa zinaongoza wale watu. Akaona hao watu siwezi kuendelea au hawawezi kuendelea kutumia zile sheria ambazo Farao alikuwa anawaongoza nazo, na hata alipowatoa akaamua kuwapa Torati au akawapa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe hata mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu ameweka sheria, ameweka taratibu na kanuni ziweze kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na mahala popote ambapo kuna utaratibu, maandiko yanasema ndiko Roho Mtakatifu anakuwepo. Mahala ambapo hakuna utaratibu, huwezi kumuona Mungu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye familia, kwenye nyumba, kama kwenye nyumba ukiingia, huwezi kujua baba ni nani wa nyumba, mama ni nani wa nyumba, na mtoto ni nani wa nyumba. Hiyo haiwezi kuwa nyumba, haiwezi kuwa familia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna utaratibu ndani ya hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi watu huwa wanajisikia vibaya sana wanapoona ziko taratibu zimewekwa na hawapo tayari kuzifuata zile taratibu. Ndio maana utaona mataifa mbalimbali yameweka magereza.
Kwa nini wameweka magereza au kwa nini wameweka askari? Ni kwa sababu wale wanaovunja taratibu, wanaovunja sheria watakiwa wakamatwe ili waingizwe au wekwe mahali kwenye chumba maalum ili wafundishwe adabu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuonyesha kwamba ulimwengu unaongozwa kwa taratibu, unaongozwa kwa sheria na unaongozwa kwa kanuni. Hata Mungu vile vile ambaye ni roho, ziko taratibu katika ulimwengu wa roho na ziko sheria katika ulimwengu wa roho na kanuni ambazo ameziweka ziweze kumsaidia mtu. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa, kama unahitaji kufanikiwa kweli, unahitaji kweli kufanikiwa. Unajua kufanikiwa si tu bora kufanikiwa. Unaweza kufanikiwa lakini umefanikiwa kwa kuiba, kwa kukwapua mahali. Umefanikiwa aidha kwa kumpiga mtu roba au kwa kumdhulumu au kwa kupokea rushwa, ukafanikiwa kweli, umefanikiwa. Lakini hayo mafanikio hayadumu, kwa sababu utajiri wa unaotoka kwa Mungu una heshima, alafu unadumu hata milele. Kwa nini watu wana vitu ambavyo havidumu kwenye maisha yao? Ni kwa sababu vimetoka kwenye vyanzo visivyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kimetoka kwenye chanzo kisicho sahihi hakiwezi kusurvive, hakiwezi kuwa na umri mrefu, hakiwezi kuishi kwa muda mrefu, kwa sababu hazipo kanuni zilizofuata au hakiko chanzo kilichokuwa kimesababisha hayo. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, unahitaji kuzijua kanuni. Hebu sema kanuni. Sasa kanuni mojawapo ambayo nataka tuiangalie ni kwa nini unatoa. Kanuni mojawapo ambayo ni ya muhimu kuweza kuijua, inaweza kukufanikisha, ni kwamba utoaji ni ibada. Hiyo ni kanuni mojawapo. Unapotoa kimsingi unafanya ibada. Unapotoa unafanya ibada. Kutoa ni ibada. Utoaji ni ibada. Unatakiwa sasa kuanza kuhamisha mawazo yako kwamba unapokuwa unaenda kutoa mbele za Bwana, maana yake uanze kujenga mtazamo, ujenge picha kwamba nakwenda kufanya ibada, ninakwenda ninafanya tendo la ibada. Hii ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Unatoka kwenye ile hali. Watu wengi wana mtazamo huu, na ndio maana unaweza kuwakuta wanasema, mimi siwezi kutoa sadaka. Kwa nini siwezi kutoa sadaka? Natoa sadaka nitakuwa namsaidia tu mchungaji, nitakuwa tu nawasaidia watu fulani fulani, mimi siwezi kutoa tena. Huyo mtu kwenye mtazamo wake sio sadaka. Kwenye mtazamo wake ni kwamba anamchangia kanisa. Tunalichangia kanisa. Natoa mchango wangu kwa kanisa. Tunachangia kanisa ili kanisa liweze kuendelea. Na ndio maana mtu anaweza kuwa na ujasiri akasema hivi, bila mimi kanisa haliwezi kuwepo. Unaona, bila mimi hakuwezi kuwa na maendeleo yote kanisani, kwa sababu mimi ndio naleta maendeleo. Mimi ndio naleta maendeleo hapo kanisani, mimi ndio naleta maendeleo, ndio nasababisha umeme uwepo, ndio nasababisha hiki na kile kiwepo, ndio nasababisha ndivyo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye motive yake hafanyi ibada. Yeye anachofanya, anajua kwamba anatoa michango kanisani. Na ukiwa na motive hiyo kwamba wewe unapokuja na sadaka yako unatoa, ni kama unatoa mchango, Mungu hawezi kuwa nyuma hicho unachokifanya, hawezi kusapoti. Na hii ndiyo maana utakuta kuna watu wengi, kati ya watu kumi utakuta watu 9 wanalalamika, nimetoa sana sijaona chochote, nimetoa sana sijaona mafanikio yoyote. Unamuuliza ulitoaje, ilikuwaje? Anakwambia hamna, ilitokea siku moja kanisani kwa kuna mchango sijui wa kutengeneza sijui na nini nyumba ya mchungaji, na mimi nikatoa, nilitoa pale. Ehe, ilikuwaje tena? Unajua kanisani kwa kuna mchango wa injili, nami nikatoa pale. Ehe, unajua kanisani kwa kuna mchango wa kununua vyombo vya ibada, vyombo, nami nikatoa pale. Ah, kumbe ulikuwa unatoa mchango. Kumbe ulikuwa unatoa mchango. Mungu hayupo nyuma ya michango. Mungu hawezi kusapoti mchango. Mungu huwa yuko nyuma ya ibada.
Unapotoa kwa lengo la ibada, maana yake Mungu yuko hapo, lazima akufanikishe, kwa sababu Mungu huwa anafanikisha kile kinachotolewa kama ibada. Hebu sema amen. Hizo ni kanuni za Mungu katika kuwabariki watu wake. Hamna namna nyingine, hakuna namna nyingine. Mungu hawezi kubariki kwa sababu tu ya kanuni zako na sheria zako unazozitaka. Mungu ana sheria yake, ana utaratibu wake, ana kanuni yake ambayo ukiifuata lazima ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sadaka sio mchango, sadaka sio msaada. Unaona, kwa mfano tunapoenda kwa watoto yatima, kimsingi tunatoa msaada kwa watoto yatima. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni msaada, tunatoa msaada kwa watoto yatima. Kanisani hakuna kitu kinachoitwa msaada. Narudia tena, kanisani hakuna kitu kinachoitwa msaada, kinachoitwa changizo, kinachoitwa mchango. Hakuna kitu kama hicho kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wala harambee hakuna kanisani. Hivyo vitu havipo. Vikiwepo vitu vya namna hiyo, hamwezi kumuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayuko nyuma ya changizo, hayuko nyuma ya msaada. Mungu yeye anaiangalia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ambao watu wamenyenyekea mbele zake, kwa sababu lengo au jambo la kutoa ni tunamtolea Mungu. Biblia inasema akamtolea yeye aweze kumuokoa. Kwa hiyo kama wewe unamchangia mtu, kimsingi unamchangia mtu ambaye unawaza hivi, huyu mtu unayemchangia. Ndio maana utaona kwa mfano, kwa nini watu anaweza kumchangia mtu kitu, anamwangalia atalipa nini siku nikiwa na mimi nahitaji kwake. Unaona eh? Ukiona mtu mwenyewe huyu hata kama siku moja ikitokea mimi hawezi kunisaidia chochote, hata simsaidii chochote, atanipa nini? Lakini ukiona huyu ana asset fulani kwamba iko siku moja hata nitende wema, hata nimsaidie, kwa sababu kuna siku moja naye atanisaidia. Maana yake nini? Kwamba chochote unachotoa huwa kina malipizi au kina mrejesho. Sasa ili kuondokana na hayo, wewe toa kwa Bwana. Hata kama unamsaidia mtu, weka kama sadaka kwamba mimi simwangalie huyu mtu, kwa sababu hata kama nikimwangalia huyu hana uwezo wa kuniokoa, hana uwezo wa kunitoa kwenye madeni nikiingia kwenye madeni, hana uwezo wa kunitoa kwenye mauti kama mauti imefika, lakini Mungu anaweza kunitoa kwenye mauti, anaweza kunitoa kwenye madeni. Kwa hiyo ninapofanya tendo hili, nafanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wa giza anapokupa kitu chake hakupi kama hivyo unafikiri wewe, anatoa, ni ibada. Yaani kwenye miungu yake anatoa, ni anafanya ibada. Ndio maana ni rahisi wewe kushikiliwa na kile ulichotoa ukipewa na adui. Ona mfano, mtu anakupa zawadi labda ya enga chief. Ndio maana kuna watu wamefungwa kwa zawadi tu, zawadi tu. Alipewa kitu na mtu kama zawadi ama kama pongezi fulani, na ikafunga maisha yake, ikafunga tumbo la uzazi, ikafunga uchumi wake, ikafunga mikono yake. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyefanya hakufanya tu kama kitu cha kawaida, alifanya ibada mbele za Mungu. Kwa hiyo wale miungu au wale mashetani anaowaabudu wakashikilia maisha ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utoaji ni ibada. Hebu sema utoaji ni ibada. Sema tena, utoaji ni ibada. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 12 ule mstari wa kwanza. Warumi sura ya 12 ule mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hebu sema ndiyo ibada yenu yenye maana. Unamwona Mtume Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Ndugu zangu, na wasihi na waomba kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe hata kile kitendo tu wewe cha kutoka kanisani, Cha kutoka nyumbani ukaja kanisani, mwili wako ni ibada. Hiyo ni ibada tosha. Yaani hiyo ni ibada tosha mbele za Mungu. Kwa mujibu wa taswira ya Mtume Paulo, aliye mtu wa rohoni, namna anavyoangalia mambo kwa rohoni. Mtume Paulo hakuwa anayaona mambo kwa namna ya mwili. Ndiyo maana anasema namjua mtu mmoja katika Kristo yapita miaka 14, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, alikuwa nje ya nani asijui, lakini Mungu ajua. Ili mimi najua tu kuna mtu mmoja ambaye namfahamu, imepita miaka 14, ambayo mimi mengine sijui, najua tu huyo mtu ambaye alishawahi kupanda mpaka mbinguni akasikia maneno ambayo haijuzu mwanadamu kuyasikia. Unaona, alikuwa na mtazamo Paulo namna anavyoviangalia vitu, hakuwa anaviangalia kwa namna ya mwilini. Anasema tangu sasa simwangalii mtu kwa jinsi ya mwili, siangalii watu kwa jinsi ya mwili. Ingawa Kristo tulimwangalia kwa jinsi ya mwili, ingawa tulimwangalia kwa jinsi ya mwili, lakini kuanzia sasa hatumtazami hivyo tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda Mtume Paulo kwa sababu anajaribu kunifanya kwenye maisha yangu, ninapoangalia watu siangalie kwa namna ya nje. Unajua mtu kwa namna ya nje utakumwona amechoka, hana mali, hana chochote, na ukampa majina utakayo wewe kwa sababu jinsi anavyoonekana, lakini kumbe sivyo hivyo. Sivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo namuona amechoka, amegandamizwa, kumbe anapita mahala, anapitia dhiki fulani, kumbe Mungu anamuandaa kwa ajili ya kesho, anamuandaa kwa ajili ya baraka ijayo kesho. Waweza kumkataa leo, kumbe kesho ndiye, na ukashangaa kwamba kumbe yule niliyokutana naye kumbe ndiye, afu mimi sikujua. Kwa nini? Kwa sababu tumejenga mtazamo wa kuwatazama watu kwa jinsi ya mwili, kuyatazama mambo kwa jinsi ya mwili. Badilisha kuanzia leo. Hiyo ndio maana ya kuwa kiroho. Maana ya kuwa kiroho maana yake nini? Huyangalii mambo kwa jinsi ya mwili, hauyangalii mambo kwa jinsi ya kawaida, huyangalii mambo kwa namna yanavyoonekana. Ndiyo maana hata kama huna fedha leo, usiangalie hali yako kwamba mtu asiyekuwa na fedha. Sina fedha leo, lakini kesho nitakuwa nayo. Sina kazi leo, lakini kesho nitakuwa nayo. Sina msaada leo, lakini kesho msaada wangu upo. Haleluya. Huyo ni mtu aliye wa rohoni. Mtu wa rohoni ukikaa naye hazungumzi kwa namna anayoona kwa macho, hahukumu mambo kwa namna ya macho, anaihukumu kesho kwa namna ya rohoni. Haleluya. Naiona kesho yangu imejaa vizuri kwa jina la Yesu. Sioni ya kubabaisha kesho yangu, hapana. Hata kama leo yangu nachechemea, hata kama naenda kwa kuchechemea, lakini siangalii kwa namna ya kesho. Niangalia kesho ya mtu aliyevaa suti, niangalia kesho ya mtu anayeendesha, niangalia kesho ya mtu anayeendesha gari, niangalia kesho ya mtu ana nyumba ya kwake, naangalia kesho ya mtu amepangi. Ndio maana napokuangalia mimi sikuoni kama leo ninavyokuangalia, naiona kesho yako. Utapaki ndinga yako pale, alafu unatoka ndani ya ndinga unaingia ndani ya ibada, alafu unamwabudu Bwana. Maana yake nini? Hiyo ndio maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hapa, angalia hapa kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili ile sura ya 5 ule mstari wa 16. Anasema hivi, hata imekuwa sisi tangu sasa. Huyu ni Mtume Paulo. Hata imekuwa sisi tangu sasa. Yaani ukitaka naye jiingize hapo. Ila anasema hata imekuwa, anasema hata imekuwa sisi tangu sasa. Tangu sasa. Maana yake jana ilikuwa naangalia ana matongo matongo. Kuna vitu anaviangalia akiwa na matongo matongo. Hivi nitatoboa kweli hapa? Nitakwenda kweli hapa? Itawezekana kweli hapa? Nina njia nitaiona hapa kweli? Sikiliza, kuna vitu waweza kuviona leo vikakuweka kwenye pointi fulani hivi ukaona hakuna chochote, ila shetani ni mjanja sana, ameyaficha mambo mema machoni pako. Leo mambo mema yafunuliwe kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ndio maana kuna vitu ukiviona pangusa macho. Usema haiwezekani. Ni wewe kweli? Ni hivi kweli? Sio. Adui anaweza kukuwekea image tofauti kabisa. Anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yeyote kwa jinsi ya mwili, Ingawa sisi tulimtambua Kristo kwa jinsi ya mwili. Ukumbuke huyu mtume Paulo kabla hajamjua Kristo, kabla hajamjua Kristo kwa ufunuo, kabla hajamjua Yesu kwa namna fulani, alikuwa anamjua kama mtoto wa Yusufu, alikuwa anajua kama ni kaka mkubwa wa Wayahudi, ni Myahudi fulani mwenye vipawa, ni Myahudi fulani ambaye ana manjonjo fulani fulani, anaweza kutembea juu ya maji. Sikiliza, kuna vitu unaweza kuviona lakini sivyo unafikiri wewe. Ndio maana ukiviangalia kwa namna ya chipu, maana yake havikusaidii kwa chochote. Akasema tangu sasa hatumtambui Kristo kwa namna ya mwili tena, hatumtambui Kristo kwa namna ile tena. Tumebadilishwa nia zetu na fikra zetu na mawazo yetu. Nataka uitambue sadaka sivyo uliokuwa inaitambua mwanzo. Uitambue sadaka ilishawahi kuokoa ulimwengu. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Maana yake alitoa sadaka ya mwanaye wa pekee, alafu hiyo sadaka ikaokoa ulimwengu, alafu hiyo sadaka ikanitoa dhambini. Wewe ni matokeo ya sadaka, ndio maana uko hapa. Uponyaji ni matokeo ya sadaka, ndio maana uliponywa. Muujiza wowote aupatao mtu ni matokeo ya sadaka. Lazima uitazame sadaka kwa namna ya tofauti. Mtu wa rohoni haangalii sadaka jinsi ya tofauti, na ndiyo maana huwezi kutoa kilema kama unajua maana ya sadaka. Wote waliojua maana ya sadaka hawajaenda kujaribu mbele za Mungu, walijua wanafanya nini. Kwa nini? Sadaka ni ibada. Hebu sema sadaka ni ibada. Sema sadaka ni ibada. Ila Mungu wa dunia hii na mifumo iliyowekwa kwenye dunia hii inataka kuwaambia watu kwamba hauna haja ya kumwabudu Mungu na mali zako, hauna haja ya kumwabudu Mungu na kazi yako, hauna haja ya kumwabudu Mungu na vile ulivyo navyo, vile viache duniani halafu enda kanisani. Mimi siachi kitu duniani, fedha na mwabudu Mungu pamoja nayo. Kama nimeajiriwa, ajira yangu naenda nayo kanisani. Kama nimefanya kazi na kazi yangu ya usaluni naweka nayo kanisani. Kwa nini? Kwa sababu nitamwabudu Bwana, siachi hata ukwato kwa jina la Yesu. Nikupe namna fulani. Hebu angalia hii kutoka sura ya 10 mstari wa 9, wakati nakwenda kumalizia. Kutoka ile sura ya 10, Kutoka sura ya 10 alafu ule mstari wa 9 anasema hivi. Haya ni maneno ya Musa. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu. Musa akamjibu. Hebu sema Musa akamjibu. Anamjibu nani? Sema Farao. Lazima umjibu Farao. Haleluya. Sikiliza, lazima umjibu Farao kwamba nitakwenda na mshahara wangu. Haleluya. Nitakwenda na utajiri wangu, nitakwenda na vijana wangu, nitakwenda. Musa akamjibu. Akamjibuje? Tusome 2, 3. Musa akamjibu, akamjibuje? Tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu. Sikiliza, sikiliza hapo, nataka uone jinsi Biblia huwa haikosei. Yaani kila kilichoandikwa kina maana. Anasema tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu, tutakwenda na wana wetu na binti zetu. Alafu angalia mstari unaofuata. Haendelei kwenye mwendelezo wa kwanza, ana dimension tofauti. Maana kuna mafungu mawili. Anasema tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu, tutakwenda nao. Anasema tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Alafu anaweka alama hapa. Anasema tutakwenda na kondoo zetu. Maanake swala mali limewekewa mpaka. Haleluya. Maanake swala mali nalo pia maanake lazima litiwe uzito. Anasema ingawa tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na binti zetu, tutakwenda na wazee wetu na wana wetu, lakini tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu na dhahabu zetu na fedha zetu na dola zetu, hatuachi hata ukwato. Haleluya.
Kumwabudu Bwana kwa hivyo, tupate kumwabudu Bwana kwa hivyo. Hebu sema tupate kumwabudu Bwana kwa hivyo. Sema tupate kumwabudu Bwana kwa hivyo. Hakikisha vitu vyako ulivyo navyo vinamwabudu Bwana. Haleluya. Maana yake nini? Kuonyesha kwamba chochote ulicho nacho, maana yake nacho kina nafasi ya kumwabudu Bwana. Hebu sema amen. Sema na kondoo zetu tutakwenda nazo, na ng'ombe zetu tutakwenda nazo, kwa kuu imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Neno sikukuu maana yake ibada. Tumepaswa kumfanyia Bwana ibada, hatuachi kitu. Kwa lazima uanze kuhamisha namna ya kutazama sasa. Badilisha mtazamo wako, uwe na mtazamo wa kiroho. Biblia inasema msiviangalie vinavyoonekana, maana ni vya muda, lakini viangalieni visivyoonekana, maana ni vya milele. Kwa hiyo anza kuchange dimension yako ya namna ya kutazama, namna ya kusikia, namna ya kuongea. Ongea kama mtu wa rohoni na utembee kwenye kodi za kiroho. Haleluya! Hizi ndio kodi za kiroho ambazo utaona watu wote waliofanikiwa kuna kodi fulani wanatembelea. Ni kodi ya kiroho, ni kodi za kiroho, ni namba za kiroho. Maana yake anatembea kwenye namba fulani. Mungu akupe namba ya kutembelea kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe leseni ya kutembelea kwa jina la Yesu. Mungu akupe license ya kutembelea kwa jina la Yesu. Na leseni yako ipande daraja kwa jina la Yesu. Ulikuwa na leseni D, uhame kwenye D uwe na E kwa jina la Yesu. Unajua kuna aina ya leseni huwezi kuendesha aina ya magari, si sawa? Si sawa? Kwa wale waendeshaji wa magari au mitambo, kuna namna ambayo unakuwa na leseni ambayo unaendesha bajaji tu na pikipiki tu. Hama hapo kwenye kuendesha bajaji na pikipiki, ongeza leseni yako, ongeza uwezo wa leseni yako, ongeza uwezo wa leseni yako, kwamba ninahama kuendesha tu bodaboda, ninahama kuendesha tu bajaji, nitaendesha si tu gari ya abiria, si tu gari ya private, nitaendesha na gari ya abiria. Haleluya! Maanake lazima uweze kuendesha gari ya abiria. Haleluya! Unajua ukiendesha gari ya private bado hujafikia kuwa dereva mzoefu. Lazima uendeshe wengine, lazima upakie wengine, lazima wengine wategemee wewe kwa jina la Yesu. Unapeleka Mwanza, una abiria 60 nyuma kwa jina la Yesu. Mungu aiongeze na kuikuza CV yako ikue kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza kwenye mambo ya huduma, iko vile vile kuna license, kuna leseni za huduma ambazo wewe ndio maana wanakushinda watu 10. Hata kwenye familia kuna leseni. Kuna mtu ana familia watoto wawili lakini amshinda. Maana yake nini? Huna uwezo wa kuongoza watoto wawili. Kuna wengine wana uwezo wa kuongoza watoto 12. Mungu akupe leseni kubwa kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe leseni kubwa kwa jina la Yesu. Sasa unaipateje? Ziko taratibu za kupata leseni ngapi? Kubwa. Haleluya. Lazima uwe na license ya aina fulani. Unahama level. Hebu sema nahama kwa jina la Yesu. Sema nahama kwa jina la Yesu. Sema lazima nitembee na kodi ya aina fulani. Maana kuna namba fulani zitafuta wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe unaamua kuchukua hatua mwenyewe, umwangalie wa kushoto wala wa kulia, umwangalie mume wala mke, umwangalie mtoto wala mjomba wala jirani. Hapana, naamua kushika kodi moja tu, natembea katika hii. Watakucheka leo, watakucheka kesho, lakini baada ya miaka kadhaa watakuona umetoboa kwa jina la Yesu. Waweza kuchekwa sawa, acha wakucheke, ni saa yao ya wao kucheka, ni zamu yao ya wao kucheka, ila kesho wanakufuata wakuuliza umepita pitaje pale, umefanyaje fanyaje pale, alafu utaambia kaeni hapa, maana nayo leseni ya kuwafundisha kwa jina la Yesu. Huwezi kufundisha darasa la kwanza kama una leseni ya kufundisha chekechea. Hauwezi kufundisha form 1 kama una leseni ya kufundisha shule ya msingi. Hauwezi kufundisha chuo kikuu kama wewe una leseni ya chekechea. Unashangaza ukionekana wewe unang'ana uwe lecturer wakati huna uwezo wa kuwa lecturer. Ongeza uwezo wako, ongeza nguvu zako. Maandiko yanasema yeye siku hizo akamtolea, yeye aweze kumwongeza, akamtolea, yeye aweze kumzidisha. Lazima uone kuna matumaini wapi unayo. Anza kukita msimamo, anza kukita nguvu zako pale, utashangaa unakuwa kikango hadi kiwango, utukufu hadi utukufu, na unafikia kimo na cheo cha Kristo kwa jina la Yesu. Hebu sema itakuwa hivyo kwangu kwa jina la Yesu.
Sema itakuwa hivyo kwangu kwa jina la Yesu. Sema itakuwa hivyo kwangu kwa jina la Yesu. Sema nahama kwenye level ya umaskini. Hata umaskini una leseni. Nishaanza kuhubiri hapa. Lolote linaweza kutokea. Usiniulize mchungaji ni utaratibu. Hakuna utaratibu ndani ya nyumba ya Bwana. Wanaongozwa na Roho hawana utaratibu, kwa sababu hapa hakuna liturujia. Lolote laweza kutokea na tukamaliza ibada tukaenda nyumbani kwa jina la Yesu. Kwa sababu kama tumepata tulichokuwa tunakitafuta, tunaendelea kufanya nini sasa? Si tumekuja tumpate Bwana. Nimepata furushi langu na kaka niweje sasa? Mtakatwa kichwa kama Yohana. Yohana amemaliza kazi yake, yupo tu anaendelea kutabiri, anaendelea kukemea vitu vya watu, akaambiwa enda kushughulikia, enda gerezani. Alafu wale ambao wamesababisha aende gerezani, siku moja wakapata chance. Walipata chance, akamwambia akatwe, lete kichwa cha Yohana. Akakatwa kichwa. Na ni nabii wa Bwana, akakatwa kichwa. Kwa nini? Aliingilia kwenye vitu ambavyo havimuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakata leseni mpya. Leo nataka ukate leseni mpya. Nataka ukate leseni mpya. Hata umaskini una leseni yake. Yaani umaskini una leseni kabisa. Leseni kabisa. Ndio maana unajua unatendewa kwa namna unavyoonekana. Yaani unatendewa, anasema nitawatendea kama nilivyowasikia mnasema masikioni mwenu. Kumbe wa rohoni huwa wanamtendea mtu kwa namna wanavyomuona. Muulize mwenzako, wewe unaonekaneje? Mungu akubariki. Wewe unaonekaneje? Lazima uanze kujiona wewe. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Namna unavyojiona utakuwa vile. Ukijiona maskini, basi wewe utakuwa maskini. Sikiliza, kuna wenzako hatujioni, tuko wachache. Mimi siku zote sijawahi kukata tamaa. Sijawahi kukata tamaa. Eti kwamba unajua kama kuna kitu kinakata tamaa ni pale ambapo wewe ni mhubiri, alafu unategemea uhubirie nyomi, alafu nyomi haipo. Hata ujumbe unayeyuka. Mimi haujawahi kuyeyuka hata siku moja. Ujumbe wangu uko pale pale, una makali yale yale na unapiga pale pale. Kwa sababu ninavyoona mimi sioni kama wengine wanavyoona. Kuna wengine wakija wakiangalia, mbona kanisa kana kwamba lina wewe ndio unavyoona, mimi sioni hivyo. Mimi naona vice versa. Mimi naona utajiri. Mimi naona kuna watu wamefanikiwa. Naona kuna watu ambao Mungu anawaleta wanakimbia, wakisema tunaitafuta sheria ya Bwana, tunaitafuta neno la Bwana, tunatafuta mahala tutalishwa na tutatunzwa na tutakaa kwa imara kwa jina la Yesu. Nyakati za mwisho watu hawatahitaji au hawatafuta uponyaji tena, wanaitafuta neno la Bwana, wanatafuta sheria ya Bwana, kwa sababu ndani ya neno la Bwana kuna uzima. Sikiliza, leo hii kuna watu wanakimbia huku na kule kutafuta unabii. Hayo yanakwisha, hayo yanapotea suni, muda sio mrefu, kwa sababu ukienda kwa mfano, ukaenda kutabiriwa, unaingia, nabii anasema hivi, wewe ni Eliza, kuna mtu mmoja unaitwa Eliza hapa, umevaa nguo fulani fulani, akataja. Kimsingi hajaongeza chochote, kwa sababu jina la kwako kweli kabisa, na nguo uliyoivaa ingawa sisi wengine hatujaiona, wewe ndio umeivaa unaijua. Kwa hiyo hajakuongezea chochote. Labda wale waliopo ndio watakuwa surprise kuona nabii ameona mpaka nguo ya ndani aliyovaa huyu dada. Ameona kabisa nguo aliyoiona, ameiona. Kwa hiyo maana yake ki vice versa, maana yake hana adabu.
Hana adabu nabii. Na hana neno la unabii.
Mimi nakwambia kabisa. Kwa sababu kama sijaivaa kichwani naivaa ndani, wewe unaisema nini? Hana nini? Kwa hiyo sio unabii. Maana yake anajaribu tu kuleta amsha amsha. Ila sasa sawa, nina nguo hiyo. Mimi uchumi wangu uko sawa. Napataje namna uchumi wangu inuke? Hana. Ndio maana kuna watu wamenabiriwa, wametolewa unabii, maisha yako vile vile, na hatimaye wakafa na wakazikwa, na misalaba yao iko na makaburi yao yapo, ila walitabiriwa kwa mbwembwe na wakatoa na sadaka ya unabii. Haleluya. Nakwambia siku za mwisho, nyakati tunazoziendea, watu wanahama kwenye unabii, wanaitafuta neno, wanatafuta neno. Kwa nini wanatafuta neno? Kwa sababu neno lina maajabu. Daudi anasema hivi, yafungue macho yangu nione maajabu yatokayo katika Kilichofanyika, alafu ndani yake ndimo mlimo na uzima. Kumbe uzima wako uko ndani ya neno la Mungu. Tunapoongelea neno tunamwongelea Kristo. Maanake Kristo anatoa afunuliwe kwenye maisha ya watu. Simple. Na utaona maisha yako hayabaki kama jinsi yalivyo. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Leo nabadilisha leseni yangu. Sema nabadilisha leseni yangu. Mimi sio maskini tena. Lazima uage umaskini. Unajitabiria, unaamka asubuhi. Ikiwezekana unaanza magari. Nakumbuka tukiwa watoto, unaendesha gari. Hivyo. Maana yake nini? Ulikuwa na unabii ule. Lazima uwe na unabii kwenye maisha yako. Una prophesy maisha ya kesho kwamba ingawa leo sina chakula, kesho nina chakula. Ingawa leo sina mavazi, kesho nina mavazi. Ingawa leo niko hivi, kesho sitakuwa hivi kwa jina la Yesu. Na unauaga na umaskini, nafuta leseni hiyo kwa jina la Yesu. Sema nafuta leseni ya umaskini. Sema naifuta leseni ya umaskini katika jina la Yesu. Sema kama Mungu aishivyo, mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Sema sio mgonjwa, mimi ni mtu mwenye afya. Sema mimi sio mtu wa chini, ni mtu wa juu, wa juu zaidi. Sema nitakuwa juu zaidi. Sema nitakuwa juu tu, sitakuwa katikati, sitakuwa wa chini, sitakuwa mkia, nitakuwa wa juu tu kwa jina la Yesu. Na uanze kujiona. Haimaanishi kusema hivyo hakutakuwa na challenge, ipo, ila challenge ikija unaionyesha, mimi bado ni wa juu. Ni ajali tu imepitia, hata kama sijala leo, ni ajali tu. Haleluya. Ni ajali tu imepitia. Yaani kuna kaajali kamepita, kuna kaupepo kachafu kamepita. Upepo si unapita? Si kuna mvua imepita, kwani afya haipo? Si mvua imepita imesha imetaka. Si imeenda, kwani imebaki? Kwani mvua itanyesha mwaka mzima? Hainyeshi mwaka mzima. Hata kama ingenyesha wiki nzima, haiwezi kunyesha mwaka mzima. Siku 366 haiwezi kunyesha kwa namna hiyo. Maana yake itatulia tu. Na weka tumaini na hii mvua itatulia. Nasema hii hali itatulia. Lazima uweke tumaini, usikimbie kimbie. Lazima utabiri. Wakiona hivyo umekaza hivyo, wanasema mwacheni huyu. Mwacheni aende, sema waacheni waniende kwa jina la Yesu. Kanuni ya pili, utoaji ni kutambua Mungu ambaye, ni kumtambua Mungu ambaye. Yaani unapotoa unamtambua Mungu ambaye, moja, vitu vyote vinatoka kwake. Yaani unapoamua kutoa, maana yake unatoa utambulisho kwako, kwa wanaokutazama, waliokuzunguka na hata hali ngumu ya kimaisha. Maana yake unatoa utambulisho, ni kutambua, ni kutambulisha. Moja, vitu vyote viko kwake, vitu vyote viko kwake, kwamba utajiri uko kwake, heshima iko kwake, amani iko kwake, kila ambacho ni chema kipo kwake. Jambo la pili, unatambua Mungu ambaye vitu vyote vinatoka kwake, vinatoka kwake, havitoki sehemu nyingine. Mtu yeyote ambaye ana motive kwamba vitu vyote viko kwake na vinatoka kwake ili vije kwako, hawezi kuwa na masiala kwenye eneo la kutoa. Namba tatu, vitu vyote viko kwa uweza wake. Vitu vyote viko kwa uwezo wake, uwezo wake, uweza wake, vipo kwa uweza wake. Vitu vyote vipo kwa uweza wake. Kwa cha kwanza, maana yake unapoamua kutoa ni kutambua Mungu, unamtambua Mungu. Maana yake unamtambulisha Mungu kwenye fikra zako, akili yako, nia yako, waliokuzunguka, na hata hayo madeni unayatambulisha, na hata huo umaskini unautambulisha, na hata hiyo hali ngumu ya kiuchumi ulionayo unaitambulisha, ya kwamba vitu vyote ni vyake, vitu vyote ni vyake, na pia vinatoka kwake. Kwa hiyo kama ni vyake na vinatoka kwake, nitavipata. Lakini pia viko kwa uwezo wake, yaani vipo kwa uwezo wake, yaani uwezo wake. Akiamua leo uwe tajiri unapata tajiri, ni uwezo wake. Akiamua kuyabadilisha maisha yako leo anabadilisha, ni uwezo wake.
Hakuna shetani ambaye anaweza kubadilisha maisha ya mtu. Ndio maana shetani alipomwambia Yesu, haya yote yako kwenye uwezo wangu nampa yeye nimtaka, akamwambia acha uongo wewe. Kuna vitu na limitation navyo. Kwa sababu alikuwa anajua shetani wale mjanja. Kuna mtu anaweza kukupa vile alivyopewa na wengine, ila kile ambacho hajakuwa nacho atakwambia naomba tusubiri kidogo. Anakudanganya na kuambia, mimi nakuwa nifuate nitakupa kila kitu. Hivyo ulivyo navyo ulimnyang'anya mtu, wewe ni mbakaji, ni kibaka. Kwa sababu shetani si alibaka, alimkaba Adamu akamnyang'anya kwa hila. Kwa hiyo anaposema ni vyake, sio vyake, sio kila mtu. Hata kama nikwambia haya magari ni ya kwangu, mwambie sawa ni ya kwako, ila sina uhakika. Huna laka vipi? Inaweza umeiba, inawezekana umepokea rushwa, umefanya ujambazi. Kwa sababu kuna watu matajiri kwa sababu amefanya ujambazi na anatisha hapa mjini, anawasumbua hapa mjini. Unamkuta mtu anakusumbua kweli kweli, anakwambia wewe nisikilize mimi, usiwasikilize wale hawana cha kukupa, mimi ninacho. Anacho, umekitoa wapi? Kumbe kaiba. Anakutingisha wewe, ila ameiba. Atakupa tu lift, ila hawezi kukupa kile kwa sababu ameiba. Ila Mungu anaweza kukupa hata kile ambacho wewe huwezi kufikiri kama anaweza kukupa, kwa sababu vitu vyote ni vyake. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapa.